Desemba 1, 2024, hatimaye Bulaya Cup 2024 leo imefunguliwa rasmi kwa maana ya kuzinduliwa na mbunge wa viti maalum kutokea hapa Bunda, anaitwa Esther Bulaya. Lakini pia tukamuuliza vipi kwa wale ambao pia wana mtazamo tofauti kwamba huenda kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mwakani 2025, pengine kwa sababu analitaka jimbo ndiyo mbio zimeanza, na haya ndiyo majibu yake.
Siamini kwamba michuano kama hii ndio itakayokufanya wewe ujirahisishie. Kikubwa ni kujenga trust kwenye mioyo ya watu kwa kujituma, kufanya kazi kwa bidii na kuona watu kwamba wewe unafaa kuwa mwakilishi wao.
Haya,
Na hiyo ni kutokana unavyo perform kwenye bunge, lakini vile vile huku kwenye jamii unafanya vitu gani.
inapigwa moja ndefu ile, juu juu, shusha pale chini, vyema.
Ni leo ingekuwa ndo Bulaya Cup inaanza sasa hivi, mtu ungesema anafanya kwa ajili ya kampeni.
Maridadi kabisa kikoa hicho. Refa anasema cheza mpira unao haraka haraka, Puyo upande wa kushoto sasa kule nagonga pale kwa kichwa Saidi Yusuf Daraja na ukimbilia ule mpira bado tena kamata wai anakwenda kurusha tena ule mpira, anakwenda kurusha tena Town, wanaongoza bao 1-0 hadi hivi sasa.
Umeona? Lakini huu ni msimu wa 14. Nimeanza tangu nikiwa mbunge wa vijana. Yaani Bulaya Cup imeanza 2010 nikiwa mbunge wa vijana. Inawezekana hata target ya jimbo sikuwa nayo. Maana ingekuwa kama unafanya kwa ajili ya kutaka ubunge, basi ningesubiri mpaka 2014.
Haya, Puyo, haya Jonas Zefania
Maana uchaguzi 2015. Lakini hii umekuwa ni mfululizo.
shatoka ule mpira anakwenda kurusha kuelekeza katika lango la Town FC, wanaongoza bao 1-0 hadi hivi sasa.
Mimi napenda michezo, lakini nimejua jamii yangu huku kwetu wanapenda nini na mtu gani ambaye wanamkosa kwa ajili ya hicho wanachokipenda, wanakosa mtu wa kuwafadhili, wa kuwapa vifaa, wa kuwapa zawadi.
Semaji hana raha hivi,
Na ndio maana anafanya mimi.
anahisi labda haya, ajaribu kwenda pale.
Sipendezi kuonekana niko mwenyewe. Wajitokeze wengi na hao watu wa Bunda wenye uwezo wapo, ili tuhakikishe tunawasapoti vijana. Kwao ni vitu kama hivyo.
Saa 8 kamili kesho mchana ni Bunda Kilis na Majengo saa 10.
Kwa kina mama mimi na vikundi vingi naenda nawasaidia vya wajasiriamali. Yaani ndio maisha yangu yani. Wapo wengi tena. Jana wakati
Kabisa sasa pale namna gani?
nimemaliza kugawa vifaa pale, mchezaji yule anayecheza Kenya wako wawili kanitumia message, nikipata likizo huko mama nitakuja, naona unaendelea.
Haya, haraka haraka anaambiwa cheza mpira kwenye tena kamata wai ule mpira shindwa kuwahi, bado kwa chini pale mchezaji wa Town FC
Kina Sabilo wote wamenitumia message, Lame Kilawi, wapo wengi tu, kina Majogoro ambao wako Afrika Kusini.
aliondoka na pozi moja,
Tena Lame Kilawi alikuwa kwenye academy ya Bunda Kids, ambao hiyo Bunda Kids ndio kuna Bunda Queens.
Dr. wa Town FC
Wako hapa na uaga naenda sana kutembelea hizi kambi hizi za hawa wachezaji.
anaenda kupewa huduma, jezi nambari 10 mgongoni,
Kwa hiyo leo Lame Kilawi ni captain, ameipa timu ya vijana ushindi.
James
Taifa linajivunia kijana kama yule, lakini alicheza hapa, ameanzia Sabasaba hapa kwenye Bulaya Cup.
anatolewa nje kwenda kupatiwa huduma.
Kwa hiyo nafurahi leo, lakini kupitia ajira yake ya Coastal Union. Michezo ni ajira. Leo mtoto anaenda kubadilisha maisha ya kwao, ametoka kwenye maisha ya kawaida.
Haya, mpira kurusha, anakwenda kurusha Town.
Kina Majogoro inawezekana hakuwahi kupanda ndege, leo yuko Afrika Kusini.
Town FC anakwenda kurusha ule mpira.
Akirudi hapa anawasaidia wazazi wake.